Twende tukaipate elimu kuwajua vizuri Wakwere, tukajue mila na desturi zao, tamaduni zao wanazifanyaje, wanashiriki vipi shughuli za kimaendeleo, kwa maana Wakwere ni sehemu ya jamii ya Watanzania.
Mapenzi anakaa pengine ana furaha kuhusu kujua. Mpende mke mjuzi anayejua kupendwa utapata raha. Ukimwita kafurahi, ukisema kasikia asali ya nyuki. Mke kujua mapenzi ndio raha kwa mume, mke wa kupendwa lete bomoga singo. Mapenzi yanakaa alo muna nusu.
Habari, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Niko katika kipindi chako bora kabisa cha Wakwere Mila na Maendeleo. Bado niko Ndwati, kijiji cha Ndwati, kata ya Gwata, wilaya ya Kibaha vijijini, mkoa wa Pwani. Niko na mgeni mzito kabisa kwenda kuzungumzia mila na desturi za Kikwere. Niko na baba mzazi aliyenizaa mimi. Wacha nimkaribishe ajitambulishe, kisha twende tukazungumze, twende tukajue kuna kitu kinaitwa watani. Watani ni kina nani? Shughuli zao ni zipi? Umuhimu wao ni vipi katika jamii nzima ya Kikwere? Karibu mzee wangu.
Asante. Kwa jina naitwa Time Kazidi Maliatabu, natoka kijiji cha Ndwati, kata ya Gwata, wilaya ya Kibaha vijijini. Swali limekuja kwamba mtani. Mtani ina namna nyingi za utani. Utani wa ukoo baki na utani wa kijamii na baki. Utani wa ukoo, yani mtani wako ni kama mtoto wa mjomba au mtoto wa shangazi. Lakini kama mimi niseme kwa nikichukulia mtani wa baba yangu mimi anaitwa Wazongo, ukoo wa Uzongo. Ukoo wa Uzongo ni watani wetu na Ugweno. Mimi hapa nipo Mgweno na mtani na Mzongo. Mimi kama nikiwa na shughuli yangu nikitaka kumlalika mtani wangu namlalika Mzongo. Simlaliki mtu mwingine tena, namlalika Mzongo aje anifanyie shughuli yangu. Kama matambiko yangu namtambika baba yangu au babu yangu, namuita Mzongo, ndiye anakuja kufagilia kaburi la baba. Na hata hivi ninavyosemea baba yangu anaitwa Kazidi Maliatabu amekufa. Ameniagiza mfuate Zongo, anaitwa ukoo wake Mzongo, mtala wake Zongo. Na kweli huyo ndio nilimuita anafagia kaburi la baba. Isitoshe katika shughuli kama vile tuko kwenye ngoma. Kwenye ngoma inajulikana ile ni sherehe, lakini lazima apatikane mtani wa kisima, yani mtani wa kisima ni huyo ni Mzongo. Ndio anakuja hapa anafanya shughuli ile.
Ndugu zangu, tumeanza kupata kuona mtani ni nani, watani ni kina nani na wana faida zipi katika jamii, kwamba ni watu muhimu sana. Maana yake sasa ni vipi? Ni kama kwenye misiba ama kwenye sherehe mbalimbali wanatumikaje? Yani ni kama liwazo, kama faraja. Hawa wakiwa kwenye kilio, basi wao wanakuja kuhakikisha kwamba wanaweka mambo sawa sawa na kufanya shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba kila kitu pale kinakwenda sawa sawa. Sasa tungependa kujua mzee, kabla ya kuja hizi dini huko nyuma jamii ya Kikwere walikuwa wanakufa, walikuwa wanazikana, utaratibu wao ulikuwaje na nani walikuwa wanasimamia maziko haya?
Asante. Katika mila na desturi kabla ya dini hizi kuja, lakini utani ulikuwepo zamani, ulikuwepo haswa hususani wakati wa kifo. Wakati wa kifo Lazima ni wale wafuati wanakuja wenyewe, wale watani humfuati. Mimi nikifiwa hapa nimfuati mtani wangu, anakuja yeye mwenyewe. Kwa kama ukoo fulani umefiwa, basi mimi nakwenda kwa ajili, mimi pale ndio nitakayesimama kwenye kinara kile. Wanakuja wanasimama kwenye shughuli za mapishi, kama ni wanawake na wanawake wenzio kwenye mapishi, wanaume na wanaume wenzio kwenye mapishi. Vyakula vikivyo wanaogawa ni watani wa kiume, wanagawia watu waliokuja kwenye msiba, wanakula tayari, wanachukua maiti wanakwenda kuzika. Tumekishafika makaburini, mtani ana kazi yake kule, tunafukia tayari, tunazika. Sasa tunafukia kaburi, kufikia katikati, mtani ana kazi yake, anachutama, anapiga magoti, anachukua mchanga huu kushoto na kulia, anamuita jina fulani, wewe kufa ukomigwa na chibi mkona mtu genda genda nao mlukutana hoza kwa bwana Misanga, mkuinuka mumaliza likaburi moboloka. Wakirudi kwenye maziko, mtani yeye yule ndio atakaye shughulika kwenda kufukia ufuo ndani. Kuna ufuo ndani huko, aenda akafukia tayari, anakuja anainua tanga, anasema makiwani makiwani makiwa mzungu wa Kinyamala chilimkae nyangi chikimbia fulani kavu kwagule fulani chikumbukira ningo na jigembe chita kuimba ikae chipata ikae chimtola fulani chita kumzika levo chobwera hano chouza tanga daba hano dahabule kumwe mugubi mtani hiyo ndio kazi yake.
Baada ya kupata maelezo ya mzee kuhusu watani, upande wa sherehe na upande wa huzuni, labda nimuulize mzee, mtani ana nafasi gani katika maisha ya kawaida ukiacha hizo?
Asante. Kwa upande wa maisha ya kawaida, mtani kama mtoto wa mjomba au mtoto wa shangazi, unaweza ukaoa mkaoana.
Ndugu zangu Wakwere hawajaacha jambo katika misingi ya maisha, katika misingi ya kuishi. Hakika tumeendelea kujifunza mengi kutoka kwa wazee wetu. Hakika wazee ni hazina. Ukidharau wazee, twa mjini nasema inakula kwako. Nikushukuru mzee kwa nafasi hii adhimu kabisa ambayo nimeipata mimi, wengine hawajaipata.
Asante, asante,
Ni kuombea afya njema, umri mrefu na mwisho ulio mwema kabisa.
asante.
Ndugu zangu, ni waage kutoka Ndwati. Naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV katika kipindi bora kabisa cha Wakwere Mila na Maendeleo. Usichoke, nifuatilie. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Bye bye. Hao ndio Wakwere, mila na desturi zao.